Mzee Kiswalala ndo jina lake anaitwa.
Mm. Ndo babako.
Mm.
Mm.
Mzee wangu ukitoka hapa unapanda tu gari mbili. Hata sio mbali sana.
Mm. Kumbe tunaweza tukafika muda wowote.
Mm.
Basi twende.
Ah, ah.
Mm.
Unajua mzee wangu akikuona hivi. Kwa sababu ninavyomjua yule mzee wangu, itabidi nikufiche mbali.
Mm. Kwa nini?
Maana mzee macho yako juu juu. Kwa jinsi ninavyokuona ulivyokuwa mtoto ng'aring'ari.
Mm.
Awe. Mzee Kiswalala unajua maana yake?
Mm.
Mzee Kiswalala.
Maanake nini?
Hey, yani yeye, yani hey.
Akimruki kichwa. Lakini mimi atakubali tu ni mkwewe.
Hapo anaweza akaheshimu kidogo.
Mm.
Mm. Basi tupange siku basi tuende.
Sawa.
I mean tufanye wiki ijayo basi tuondoke.
Basi utaniambia siku gani ili tuende?
Don't worry. Thank you.
Love you too.
Nilipanga nitapenda nikifika miaka 20.
Nakuaje mwanangu?
Kuba babake. Wajua na ufala ujue mwanangu. Mwanangu nikwambiaje mwanangu? Ili geto usikanyage tena mwanangu. Mimi na wewe urafiki huwa tulishavunja kitambo. Afu dakika za mwisho mwanangu naingia tu mwanangu bila hodi. Ungekuta mama mtu mwanangu tuna gijigiji hapa ingekuwaje?
Unajua nini Lizo? Zimu likujao alikuli likakwisha.
Afu kumbe ni faa right? Sasa mwanangu nileta misali mimi zinasaidia nini? Ah, hizo misali zinanisaidia nini mwanangu? Umeingia bila hodi humu? Watoka mwanangu, sitaki kuona.
Lizo.
Sio lizo, toka nje mwanangu. Jordan vipi mwanangu, mbona uelewi mzee wa mikosi wewe?
Sawa, nisikilize basi. Alafu unajua muda mwingine haya ni maisha tu. Wanaume huwa hatuishi hivyo. Sawa. Yaani hatuishi kwa kugombana, tunaishi kwa kusaidiana. Mimi nimekuja tu hapa kwa ni mshikaji ambao ulinisaidia.
Wewe fala. Kwa unataka msaada wangu tena? Wewe fala nini mjinga? Wewe oa mwanangu tembea. Sitaki tena kusaidia mtu wa ajabu kama wewe. Mzee wa mikosi kila siku mikosi, tunataka kuleta mikosi migotoni kwangu.
Mimi nimekuja tu kusalimia. Sijaja kwa ajili ya kutaka msaada mwanangu. Mbona unafoka sana?
Unisalimia kivipi babu? Hi?
Sikiliza. Mimi sasa hivi nishapata kazi. Kuna mzee mmoja hapo juu, sio unapajua, anafanya kapale kazi ya kuchomelea. Kwa hiyo kuja kwangu hapa sio kama nimekuja kutaka msaada. Si unanielewa?
Sasa Jordan wewe hueleweki mwanangu. Sasa kama umepata kazi hapo ngoja kutafuta nini?
Mbona hivyo kwa nimekuja tu kusalimia.
Kama hai tu fresh, lakini msaada gani mwanangu? Kama unataka msaada hapa wa kulala, sijui msaada gani, sijui nauli kitu kingine nikupatie nauli. Alafu sikia. Wewe mwanangu si nikupa nauli uende kijijini. Ilikuwaje?
Ni kweli ulinipa, lakini wakati siku hiyo napandisha kule kwa mang'ombe kule juu, nikakutana na yule demu mwana, akaninyang'anya zile pesa. Nikawa sina jinsi tena. Lakini siku nyingine kuna sehemu nililala tu pale mtaloni, vibaka wakaja wakaninyang'anya begi, akasepa nalo.
Kuba babake. Ah, mwanangu nishakwambia mwanangu. Yaani sehemu yote uliopo wewe ni majanga kibao. Sasa mwanangu ijapita hata day. Mimi nilikupa mwanangu nauli uondoke, nikakubless tu kilo safi mwanangu ile. Alafu nilikwambia kitu kingine. Yule demu jau. Yule demu ni kigeugeu, ndumila kuwili yule demu. Wao mwanangu anaweza kukupa leo, dakika zile kashakuchinjia. Mwanangu ile namba, afu namba sio 32 wala 45. Ile namba 320 kule. Alafu wewe
Lakini amani sasa hivi nishazoea. Najua sina pa kulala, ila huwa nalala tu mtaloni. Hata hivyo naomba Mungu kwamba mvua isinyeshe, maana ikinyesha tu na kwenda na maji. Kwa hiyo nishalizika sehemu ambazo nalala, ndio maana wananiona hivi.
nilijua tu mwanangu. Kwa hiyo kuzunguka kote. Kwa mwanangu anataka kuja tena kuishi mageto uongo.
Ah, hamna, mimi siji kulala hapa tena. Ulishanisaidia sana. Kwa hiyo hapa siji kwamba nije tulale, sijui nilale kwako, hapana. Mimi tayari nishazoea maisha mtaani. Sinaona nishalizika. Kwa hiyo popote pale mimi nalala. Wala usijali. Nimekuja tu kukupa hai kama rafiki ambao ulinisaidia sana. Unajua binadamu tunakumbukana. Sio kusahauliana kwa sababu sio maana. Maana wanasema kwamba milima haikutani ila binadamu tunafanyaje? Tunakutana. Hilo ndio ilikuwa kusudi langu mimi.
Una mistari nyingi mhuni. Wasikia mwanangu. Hapo kama ngoja kusalimia baridi, lakini dakika za mwisho mwanangu, siku nyingine unapiga hodi.
Hapa yenyewe nilikuwa natoka naenda kumchukua mama mtu kule bondeni. Sasa ungemkuta nampiga piga mwanangu ingekuwaje?
Nisamee.
Ungelala wewe hapo.
Nisamee kwa hilo.
Ndio hivyo mwanangu. Wewe mguu wa kutoka, wewe ndio ondoke mwanangu, hapa hamna kuishi mageto.
Ah, ndo natoka. Kama natoka fresh twezetu.
Tangulia tu mwanangu, humu akae mtu.
Haina shida mwanangu, twezetu.
Alafu anakuja na taarifa.
Poa, nisamee mwanangu.
Sio mwanangu, kwa leo ulipokuja hapa sitapata mkosi kweli, hata mama mtu anaweza kaenda kunikataa kule. Mwanangu nakupogo boya sana wewe.
Hapa ninaenda kwa Sikola sasa. Nikamueleze ya kwamba Karisi hataki tena kurudiana naye. Hatanielewa. Si nitumie lugha gani hapa Mungu wangu? Mungu nitie nguvu, nipe uwezo wa kuongea naye anielewe. Maana kwa akili zangu sidhani kama naweza. Niwezeshe Mungu, nipe lugha ya kuzungumza naye anielewe.
Ruhusi mke wangu.
Niambie.
Unafikiri baba ni mkorofi? Hamna. Sema tu. Sisi tumekuwa wadogo. Mama alikuwa anatupa kama vile maneno ya sumu.
Ili mumchukie baba yenu.
Yaani mama yangu bwana, kitu ambacho alichokuwa anatumezesha kwamba baba yetu sisi ni mtu mbaya. Yaani hajatulea kwa sababu alituamisha kwamba mimi nimelea mimi mwenyewe malezi yote. Baba yenu hajachangia hata 100. Kwa hiyo tulimchukia sana mzee wetu.
Kumbe ni uongo.
Ah, mzee yuko pisi sana, wala hana shida, hana mbambamba, mzee wa watu, hana baya.
Lakini wakati mwingine tunaweza tukawaamini wazazi hao. Lakini ikawa tofauti bwana. Huwezi jua.
Ah, mama naye alizidi kwa kweli. Lakini kwa sasa hivi, sasa hivi kwa kweli mzee wangu hana shida. Ngoja tuende utamuona mwenyewe.
Mimi natamani yani anichangamkie kama alivyonichangamkia vile mama yako.
Hata usiwaze, mzee wangu mchangamfu sana.
Na mimi nakwambia naenda pale kama naenda kwa baba mkwe kikweli, maana
Unajua hata kipindi mimi naoa, hebu naomba taulo mkonya. Kipindi mimi naoa ilikuwa ngumu kuja kwenye harusi yangu.
Kwa nini?
Si tulikuwa tuna maneno mazuri. Iko hapo bwana taulo.
Silioni bwana.
Hapa. Rusi. Sio hapo taulo. Hivi.
Macho.
Umeona? Kwa hiyo ilikuwa na wakati mgumu sana. Lakini alikubali kuja kwenye sherehe yangu. Baada ya hapo.
Hajafika tena.
Kwanza alishukuru Mungu harusi imeisha.
Hatari. Lakini watu wakiachana siku zote, yaani lazima mmoja ajionyeshe kwamba yeye ndo mzuri. Sasa huwezi jua labda mama yako au babako walikuwa wanajionyesha kwa wenzake kama ni mzuri, kumbe yeye ndo mkosefu.
Kwa hiyo twende leo utamuona kwamba je, mzee wangu ni mkorofi au ni mtu wa pisi, hana shida.
Mimi ugomvi wao nafikiri hata unanihusu sasa. Mimi ninachotaka wakwe zangu wote wanifurahie, tufurahiane.
Yaani hapo umependezaje mamangu? Umetokeleza ile mbaya, umewaka.
Umewaka waka.
Yaani mzee Kisola atakapokuona atasema kijana wangu hapo umechagua.
Kweli?
Haki ya Mungu tena.
Nguo pana pana.
Wow. Unajua wewe kama una shumbishumbi kama Kiarabu hivi.
We.
Kweli? Tuondoke mke wangu.
Jamani, sasa hizo sifa zinazidi. Hapo je?
Hapo safi. Mama la mama. Yaani hapa utaniua. Hapa utagana majengo ya serikali. Mmoja ende mochwari.
Na nani sasa? Maana uko peke yako.
Watesi hawakosi. Watu wenye wivu zao hawakosi.
Amen. Haya bwana.
Mimi najua tu watu wanakumezea mate huko nje.
Ana hamna atakayenipata.
My Lord, I wonder. Yeah? I wonder.
Unajua mke wangu? Yaani mtu hawezi kuzania kama ukivaa kanga unapendeza hivyo.
Kweli?
Haki ya Mungu tena.
Kwa nimependeza sana.
Aiye, yaani umenoga hatari.
Asante kipenzi changu.
Yaani unajua mtu hawezi kudhani kama wewe ni askari. Anajua labda ni mama fulani hivi, mama mchungaji hivi.
Wa kawaida sana.
Eti udani askari ukiwa hivi. Ah. Watu wazima watakuogopa.
Wale si mavazi tu, na mimi ni mtu tu wa kawaida. Sema ndo mavazi unajua yanamtofautisha mtu eh.
Kabisa. Sasa tuondoke ukamwone mzee Kiswalala. Baba la baba. Sio unavyopendeza mwenyewe.
Asante.
Sasa ngoja nigeuze pikipiki yangu hapa tuondoke.
Unaweza kuendesha au utaniangusha?
Ah wewe, mimi mbona dereva muda mrefu. Yaani kitambo sana mama yangu, sema tu ndo hivyo maisha. Mimi nimekuwa dereva miaka 3.
Kazi hiyo au ulikuwa unaendesha bodaboda za watu?
Ah, ilikuwa ni kazi.
Hiyo labda unaomba tu, naomba nijifunzie dai waka.
Yaani ulivyonipa hii pikipiki kama ulijua vile. Ungenipa gari ingenisumbua kidogo. Lakini pikipiki
Unaiweza. Hata gari utaliweza.
Ah, sio tu kujifunza. Haya.
Kwenye mambo mengine udereva nakuamini.
Hata hapa sina wasiwasi.
Ila hapa
Yaani wewe uwe na amani kabisa.
kweli?
Kabisa. Mimi nimeendesha pikipiki miaka 6.
Haya bwana.
Hatari. Leo miruzi tuko barabarani napigiwa. Umependeza shoga yangu. Yaani kisura kimekaa soft.
Kweli? Mbona mimi mrembo?
Umependeza sana. Hem, twende basi na wewe. Usisifiwe.
Sasa jamani najihakikishia. Wanaume wanaweza kudanganya kila kitu.
Umependeza. Subiri kwanza shoga yangu. Tukae hapa kwenye kiupepo kwa tuongee kidogo.
Nini?
Unapenya joto. Hatari na nusu. Yaani kisura kimewaka.
Wewe usinisifie bwana sana.
Umependeza shoga yangu. Yaani leo nimekupeleka saluni umependeza.
Navimba vichwa. Kama ulivyosuka umependeza mwenyewe.
Na uzuri unachangia.
Hapo. Haya na uzuri wako.
Hatari na nusu. Unaona sasa shoga yangu. Leo tumetoka zetu, tumeenda zetu kujitengeneza nywele zetu, unaona kama hivyo, umetengeneza hivyo, mimi nitengeneza hivi. Yaani tumependeza in short. Hivyo yani. Kwa hiyo yani hakuna kukata tamaa. Alafu kingine shoga yangu, hapa mjini. Mjini kuna mambo mengi sana yani. Sijui unanielewa. Kwa hiyo cha kufanya sasa hivi shoga yangu, inabidi yani mimi na wewe sasa hivi tuungane. Tuwe kitu hiki kimoja. Tufanye kazi ili tupush maisha yetu. Wewe ni shoga yangu mimi hapa. Nafanya kazi, nalipa kodi na napendeza kama hivi. Na leo mwenyewe nipata vihela hivyo jana nimekutoa wewe hapo umeenda kutengeneza nywele. Kwa hiyo shoga yangu nachokuomba tuungane tufanye kazi yetu liwe moja.
Sawa, kwani mimi na shida basi? Mimi sina hata shida. Mimi si nilishakwambia nitafutie kazi ya mgawani. Mimi nafanya, sina shida.
Wewe naye kaa chizi. Kazi ya mgawa? Mimi nafanya kazi ya mgawa. Mimi namaanisha kazi ninaofanya mimi, sio mgawa bwana.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli.
Kazi ya night to night.
Yaani hapo cha kufanya sasa hivi tunatoka mimi na wewe. Tunafanya kazi naofanya mimi. Mbona maisha yanakupo super tu? Mgawa mimi na masuala mgawa wapi na wapi? Hata connection za mgawa mimi sina. Ila connection na kazi zangu mimi ninazo, tena sio moja. Hivi. Hapo ushindwe wewe tu.
Unajua mwana, nikwambie kitu rafiki yangu. Sio fani yangu. Na ingekuwa ni fani yangu ipo kwenye damu, mimi ningeifanya hata bila kunilazimisha. Lakini mpaka nimefikia hali hii, lakini bado hiyo kazi sijaitaka. Nielewe tu rafiki yangu.
Wewe unao unazingua.
Basi sikiliza sasa.
Kwani
Tufanye hivi, mimi nitaondoka kesho asubuhi, nitaenda kutafuta mwenyewe kazi ya mgahawa. Ndio.
Wewe kweli wewe siku unachanganyikiwa. Ukaanza kupuyanga na mitaa ili utafute kazi kweli, wakati mimi kazi hapa ninazo na connection ninazo. Sikiliza nikwambie. Hivi unadhani kwamba ukifanya hii kazi na ufanya mimi kila mtu ndo atajua kwamba wewe unadanga? Au umewekwa nembo wewe usoni kwamba yule pale mdangaji? Hakuna shoga yangu.
Yaani unafanya zako mambo yako kimya kimya, hakuna mtu anayejua. Alafu mimi nishakwambia sikuchezeshi mitaani na kuchezesha huko mbele. Si unaelewa? Hakuna. Wewe vipi eti mgahawa? Umri huo ukatafuta kazi ya kutumikishwa, yani uende huku ubebe vyakula, uvuke mabarabara na nini? Ha, wewe unachekesha kweli wewe. Wewe mzuri shoga yangu, fanya kazi unaofanya mimi, alafu utaja kuniambia.
Mimi kwa kweli utu wangu kuuza nimeshindwa. Ni kweli hakuna anayeniona, hakuna alama, lakini Mungu ananishuhudia. Mimi mwana siwezi, nimeshindwa. Sawa, nimefanya ubaya, nimemchiti mwanaume wangu sawa, lakini sasa imaanishi ndio eti nianze kugawagawa ovyo. Mimi mwenzio nimeshindwa. Yaani yule mwenyewe nilimwendea kwa sababu tulishawahi kufanyaga zamani kabla sijampata mume wangu. Ndio alao nitoe usichana wangu. Yaani wanaume hao wawili tu. Huyo watatu mimi ni wa nini?
Yaani hapo ndo unaponichosha. Hapo tu unaponichosha. Utakavyotaka kuongelea masuala yako ya ndoa, unanichosha na unanichanganya. Nikwambia achana nayo mambo. Siku zote nakwambia achana na mambo yako ya ndoa na nini, achana nayo. Sasa hivi tufunike kombe mwanadamu yapite. Na sasa hivi natakiwa kwamba yaani mambo ya zamani yote uyaache. Nashangaa tena ulisha masuala ya wanaume zako wawili, sijui umedate na watu wawili, sijui nini na nini. Hi! Una kibana bana, kitalewa nyenyele iko. Tena kwamba tufanye kazi unajidini, unajilimbwasa. Sasa sikia nikwambie. Kama wewe hutaki kufanya kazi ninayofanya mimi, naomba ndani kwangu utoke. Tena uondoke leo leo, uondoke. Kwa sababu nishakufuga sana, nimechoka. Yaani skola mimi ifika hatua mimi nashindwa kuingiza mimi vichwa vyangu humu ndani. Nikustiri shoga yangu. Umeona? Alafu kingine wewe hujui kula na kipofu. Yaani unaona kula na kipofu unamshika mkono, ndio wewe hapo. Wewe ungenisikiliza mimi na ungenifuatisha mimi, kwa sababu mimi wewe ndo nakutunza humu ndani, lakini wewe unataka kufanya mambo yako. Sasa nikwambie. Yaani naomba leo leo uondoke, nimechoka kukufuga. Maana naona mimi na wewe nyota zetu haziendani. Naenda zangu chooni hivi. Nikirudi skola, ndani kwangu nisikukute, uondoke. Nimekuchoka, nimechoka kukufuga.
Lakini sasa sikia. Sasa mimi naondokaje? Sina hata.
Wewe sitaki kunifuatisha mimi, utajua wewe mwenyewe. Ila cha kukusaidia tu, najua hata kuweka nguo zako huna. Kuna begi langu dogo pale. Chukua nenda nalo.
Lakini mwana naenda wapi? Sina hata mia mimi.
Utajua mwenyewe. Wewe usitaki kunifuatisha mimi, utajua mwenyewe.
Alichola picha yake kwa kiganja, akasema nanipenda, hivi leo umekwenda. So sawa, hivi nani atanifuta machozi, anitoe kwa njozi, nina maumivu ya mapenzi, ninasema siwezi, yani moyoni we upo, usinipe mateso, kinifike kifo, so sawa.
Yaani bora tu aondoke jamani, nibaki huru na nyumba yangu. Sikai kwa amani. Haya dada. Bora umeamua kuja kujiongeza bila kelele. Kwanza hebu ngoja kwanza nikague kwa vitu vyangu, sije kaondoka hata na chupi yangu yani. Salama. Ah, wewe ndio mama mchungaji? Hey, tena bora ulivyokuja shoga yangu. Umchukue huyu ukakae naye huko, maana mwenyewe nimechoka kumfuga au na kumlea. Ukajaribu na wewe mwenzangu, maana huyu dada kajua kunicheza msondo mwaka huu. We! Yaani kanipelekesha huyu, naomba umchukue tu. Bure. Hey.
Amina.
Ah, hili koti lako. Yaani hapa skola sikuachii hata chupi hata sidiria. Ah, ili nilikupaga. Ehe. Hapo hapo sawa.
Hivi nani anajua mapenzi? Hivi nani anajua kupendwa? Hivi nani anajua mapenzi? Aje anihurumie. Hivi nani anajua mapenzi? Hivi nani anapenda mapenzi? Hivi nani anajua mapenzi? Aje anihadithie. Na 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 na.